Wakati mimi nakuta Somalia iko vita, unaona mimi saa hii vita makono yangu, unaona hii makono hii ni shida ya Somalia ya kabila kabila. Wewe ni Darod, wewe ni Wahawi, wewe ni nani, hiyo. Awesi mimi kama naangalia makono yangu, akili yangu awesi onyesha rudi Somalia, awesi enda Somalia mimi.
Hii mkono imefanya nini?
Barasasi ya kabila fulani, wewe ni kabila gani? Kabila fulani, makona amakufa. Mimi naleta hapa UNHCR anasaidia operation. Sasa mimi nachukua 5 liter maji kidogo, anaosha osha na kikombe ya chai, lakini hakuna rudi banda hii. Binadamu ni kama mimi yote, kila mtu iko chareha ya rasasi hapa ya wakati Somali.
Hapa
Sio hapa rasasi Somali. Somalia unakuangalia wewe kabila gani? Anafahamu kabila yako ya rasasi.
nakugonga.
Hey, oh my goodness guys, mmesikia huyu mzee vyenye anasema? Hey, acheni niwaambie, amani ni kitu ya muhimu sana. Huyu mzee amenichekesha guys, anasema siwezi rudi. Hata wewe unaweza kaa mahali hakuna peace, eh? Mzee anasema alipigwa risasi. Unasikia anasema alipigwa risasi, ile tu kubishana. We ni kabila gani? Si ati we ni Mkenya, we ni Msomali. Kabila kama hapa Kenya sasa venye tunasemanga we ni Mjaruo, we ni Mugikuyu, eh? Aterere. Imagine kubishana tu mambo ya kabila, akapigwa risasi. Sasa anasema mimi siwezi rudi Somali. Anasema hata ikinyesha mvua. We ukweli guys, sometimes tunaweza chukulia vitu for granted, but let me tell you, sometimes acheni tu tukaange chini, eh? Tunafikiria kitu yenye Mungu ametupatia. Sometimes unajua tunaweza kaa hapa tunaongea tunasema President Ruto nini nini, but sometimes we don't think, okay? Like tunashukuru Mungu, tunamwambia asanti Mungu kwanza kwa kutupatia amani hii nchi yetu ya Kenya, eh? Amani, acheni niwaambie, ni kitu ya muhimu sana. Sometimes nasema hata ili ukose chakula na kuna amani. Cause kama una chakula utaamka kama kuna amani na uende ukatafute chakula na utapata. Lakini goja amani ikosekane. Amani ikikosekana hata chakula hutapata. That is the reality. Ama hata ukuwe na zile chakula na hautaweza kukula kama hakuna amani. Eh? Sijui kama uwai kaa like si ati ni amani ya nchi. Uwai kaa ukafeel wewe mwenyewe huna amani mpaka unafeel nyumba yenye unakaa si yako. Uwai kuwa like mahali hakuna amani kabisa, unasikianga hapa siwezi taka, yani unasikia this place is not good, chakula hazioji, unasikianga kama hakuna amani mpaka mwili inakuanga mgonjwa, Kama hakuna amani stress hata haiwezi tulia, inaendanga ni kama saa ka, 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 haraka haraka, Amani ni kitu ya muhimu sana sometimes guys, And let me tell you guys, nilisikia Wakenya wengine wanasema kuwa ati wataenda pale Nyayo Stadium on Sunday na watachukua maiPhone za hawa wa Somali, o sijui watawapiga, watawafanya wakule nguruwe. Wengine wanasema kuwa tuta hizo vitu zimepitwa na wakati. Hizo vitu zimepitwa na wakati, tafadhalini. Vile wale vijana walifanya vibaya tena sana na jamii ya Wasomali, ama tuseme the Somali peoples who are here in Kenya have really really apologized. Na si wao walifanya ile kitendo, but wamekaa chini wakaangalia na wakaona kweli, okay, wale vijana walifanya kitu mbaya sana, na tena wakakumbuka mahali wametoka na mahali wako saa hizi, wakasema kweli hawawezi rudi. Kama huyo mzee venye amesema siwezi, hata mfanyie nene, amesema haezi rudi kule, So hao watu walikaa chini wakaona Kenya venye wamekaa na wale vijana venye wametenda, wakakuja kwenu wakawaomba, wakasema tafadhalini tusamehe. Although the prime minister, no, not the prime minister, I'm sorry, the ambassador of Sudan in Kenya, ule ambassador walifanya vibaya sana cause ile time wenye walikuwa wanaenda kuomba msamaha, the flag was upside down, na hiyo ni ishara tosha kuwa Hawa watu hawako makini, ha? Hawa watu hawa like ni kama somehow they don't care, okay? 'Cause uniambie utaenda mbele ya watu aje kama umevaa nguo upside down? Si una kwanza ukijua unaenda mbele ya watu unaangalianga nguo yako, unaenda kwa kioo unaangalia nguo yako umevaa aje, mm? Sasa the thing is walikuja wakaomba msamaha and they deserve to be forgiven 'cause wale ni watu wawili tu walifanya ile kitendo na sheria itawachukulia hatua, Na wanafaa wachukuliwe hatua kali na sisi wote tujue kuwa wamechukuliwa hatua gani. Ndio pia watu wengine wako pale, hata kama ni Wakenya wenye watacheza na the flag of Kenya, Wachukuliwe hatua na wajue watachukuliwa hatua. And acheni niwaambie watu wangu, si kila kitu kwa hii nchi utaenda kujoke nayo ufikirie utakuwa on the safe side, Flag ni kitu kubwa sana kwa hii nchi yetu, eh? Ile inamaanisha our nation, Our peace, Rangi yetu ya hii yenye Mungu alitupatia, Our unity, unaona, na ndio ile bendera iweze kupeperushwa pale juu, Watu walikufa, watu walilia machozi, watu walitaabika, walilala bila kuku, watu waliteseka. Okay, so it should be respected. I know it's a piece of cloth vyenye watu wengi wanaweza fikiria, But hiyo ni sign kubwa sana ya kuonyeshana our love, peace, unity na blood yenye ilimwagika na pia our nation, guys, So vitu zingine kama zile zinafaa respect. So hawa watu waliomba msamaha na venye huo mzee ameongea amesema haezi rudi kwao, hiyo ndio imefanya nikuje hapa. 'Cause guys, mimi nimesema Mungu ametubariki and we can take this for granted. Like tunaweza kaa na tufikirie, tuchukulie tu hivi hivi. Sisi wa Kenya, Mungu ametubariki. Let's be happy, let's be proud of our country, 'cause ule ni Msomali, ametoka Somali, amekuja hapa na anasema huku Kenya ni mwisho, hata hawezi taka kurudi kwao. Na sisi tuko tu hapa Kenya, we are cursing our country. Mungu ametupatia uhai, ametupatia weather nzuri, chakula nini. God have blessed us, okay? Na bado tunachukulia, we take that for granted. Acheni sometimes tukaange chini, tunashukuru Mungu, tunamwambia asante for everything that he have given to us, for the peace. Watu wangu, mimi niwaambia kwa hii dunia, na mimi hakuna kitu napenda kama peace. I can't stay where there is no peace. Hata wewe najua tu hivyo, you can't stay where there is no peace, 'cause kama utakaa mahali hakuna peace, utakuwa aje? Utakaa aje? So huyo mzee amenifurahisha sana, amesema kuwa yeye haezi jaribu, na pia ukisikia hiyo video pia inakufunza hiyo mambo ya ukabila imepitwa na wakati. Kila mtu ni Mkenya saa hizi. Acheni tu spread amani, to spread love, unity, Na tukuwe na heshima kwa mtu na mtu mwingine. Anyway guys, mimi nawapenda sana. Much love. And kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda. Tutaongea baadaye. Bye bye and take care. Bye bye.